Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa radiyallahu ta'ala an sahabatihi al-barrati al-muttaqin. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu hiki tukiendelea kueleza kuhusiana na Shia. Katika halqa yetu hii insha Allahu taala tutaendelea kueleza mashia hawa ambao kwamba imekuwa ni gunzo kubwa katika mitandao yetu ya kijamii. Hapa leo tutaeleza mafungamano ya madhhabu ya ulamai wa Ahlu Sunnah wal Jamaa huku kwetu hasa Afrika Mashariki na Shia, kwa sababu kama tulivyoeleza kwamba watu wengi tunavyoelezwa kuhusiana na Shia, yani tunaelezwa sura nyingine kabisa, kinyume kabisa na ushia ambao kwamba ulivyo. Na siku zote katika halqa zangu mimi, katika durusi zangu, katika khutba zangu na sehemu zote, hupenda kuambia ndugu zangu hivi, kwa ukitaka kuijua madhhabu yoyote, usisome kwenye vitabu vya wapinzani, hapana. Isome kwanza katika vitabu vyao wenyewe, wanaizungumza vipi, ndio uweze kuelewa. Nikutolea mfano. Kwa mfano leo ukitaka kujua usufi, eti uende ukasome kwenye vitabu vya masalafi ujue usufi. Wao ukiuliza masalafi masufi, anakuambia masufi makafiri tu. Bali Fauzani katika kitabu chake sharh ya kitabu Tauhidi cha Muhammad Abdul Wahabi aliulizwa, vipi shekhe, kula Amerika kuna watu hawa masufi wanawasilimisha watu? Kaambia afadhali wabaki tu katika ukafiri wao, kwa sababu wanatoka katika ukafiri wanaenda katika ukafiri. Hiyo ndio itikadi ya masalafi kuhusiana na masufi. Kwa hivyo ukitaka kuijua madhhabu yoyote usisome kwa wapinzani. Ati leo wataka kuijua madhhabu ya Kishia waenda kusoma wapi? Kwenye vitabu vya kisalafi. Sasa utaijua wapi? Yaani kama hivi leo wataka kumjua labda Sayyidina Hussein, uende ukasome kwa kitabu ambacho kama kimeandikwa na Yazidi mwana wa Muawiya. Sasa wewe unafikiri kwenye kitabu cha Yazidi atakueleza vipi, atakueleza nini kuhusiana na nini na Sayyidina Al-Hussein alayhi salam? Kwa hivyo hakadha, hii ni mifano ambayo kwamba napenda kuwapigia ndugu zangu, na kupitia kosa hili la kimanhaj, kwa sababu hata ukisoma jamia au dirasati al-ulya katika al-manhaj al-bahthi, manhaj ya bahthi ni kwamba ukitaka kunakili maneno ya mtu usinakili kwa wasitwa. Tuko vizuri sana? Yani kwa mfano wataka kunakili maneno yangu mimi, usinakili kwa wasitwa, nakili kutoka katika kitabu changu mimi. Rejea katika masdari al-asli, usirejee katika far'i ambapo kwamba mtu amenakili kwangu na wewe anakili kwake. Hilo ni kosa katika akhtai za manhaji. Toba ni mambo ya kiilmu tu, kujua na kuto kujua. Kwa hivyo leo napenda kueleza alaka na mafungamano ya ulamai wetu wa Ahlu Sunnah wal Jamaa na Mashia toka kitambo, kwa sababu watu wanatueleza kwamba sijui Shia zamani walikuwa wamewekwa sijui ukumbini, sijui nyuma, sijui sasa hivi sisi tumewatoa kwenye nini, sijui barazani. Alhasil maneno kama haya, yani kutaka kuambia watu kana kwamba yani zamani ati ilikuwa hakuna mafungamano baina ya Shia na nini na Sunni. Kwa kweli hayo ni maneno ambayo kwamba sitaki kusema kwamba waliosema ni majahili, la, lakini maneno ambayo kwamba si sawa, si sawa yani katika mizani za kiilmu. Hapa na kitabu hiki Al-Uqudul Jahiza, طبعا ni kurasa chache tu nimezitoa kopi, lakini kitabu kikubwa طبعا kina zaidi ya kurasa 500. Hiki ni kitabu Al-Uqudul Jahiza wal-Wu'udun Najiza fi tarajumi baadhi ash-shakhsiyat al-bariza lijami'ihi al-faqiri ila afwi llahi Abdul Qadir ibn Abdurrahman ibn Umar al-Junaid ghafara Allahu lahu wa liwalidayhi wa lilmuslimina amin. Hii ni kitabu hiki tena anasema hapa mwenyewe as-safhatul ula min kitabil uqudil jahiza bi khatt al-muallif. Haya maneno yameandikwa na mwenyewe kabisa mwandishi Sayyid Abdul Qadir Junaid. Hiki ni kitabu ambacho kwamba kimeandikwa Al-Uqudul Aljahiza. Hiki toba yani ni kitabu cha pili. Mwanzo kabisa aliandika kitabu Al-Uqudul Asjadiyya fi tarikhi Sadati al-Junaidiyya. Sayyid Abdul Qadir al-Junaidi ni katika wanaochuoni wakubwa sana katika Afrika Mashariki upande wetu wa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Kana alima la yushaqu lahu ghubar. Ameandika kitabu hicho Al-Uqudul Asjadiya, hicho alieleza tu tarikhi ya ulamai wa Ahlul Bait upande wa hawa Sada al-Junaidia, Junaidi hawa. Kisha baada hapo ndo akaandika kitabu hiki, lakini pia ameandika kitabu kuhusu hukumu ya kumhamisha maiti, kumgurisha maiti kutoka mji kwenda mji mwingine. Ameandika kitabu pia kuhusiana na tarikhi ya Waarabu wa Hadhrami Afrika Mashariki. Ameandika vitabu vingi na alikuwa ni imamu wa Masjidul Jami, msikiti ule Jamia wa Kitumbini, ambao kwamba sasa hivi imamu ni Asaid Ahmad Alwi mzee mwenye, hafidhahullahu taala wa nafa'ana Allahu bihi wa biulumihi. Lakini imamu aliokuwako pale mwanzo ni nani? Ni Sherifu Junaid, ambaye kwamba ni mwanachuoni mkubwa, ambaye kwamba ana wanafunzi wingi. Nikutajie tu miongoni mwa wanafunzi wake ni Asaid Abdul Qadir Ali Sheikh Abubakar bin Salim, Said Abdul Qadir huyu, Said Abdul Qadir Sharifu, ambaye kwamba naye ni mwanachuoni mkubwa katika ulamai wa hadithi na ameandika vitabu vingi kwa Kiswahili. Anayo tafsiri yake ya Riyadhu Salihina, anayo tafsiri ya Bulughul Marami, anayo tafsiri ya Mukhtasar wa Sahih Muslim ya Al-Mundhiri. Anazo vitabu vingi katika vitabu alivyoviandika. Ni mwanachuoni mkubwa taban, maarufu, ambaye kwamba hapa kashaikuwa ni waziri taban wa mambo ya nje, kitu kama hiki, waziri wa mambo ya nje. Na pia katika wanafunzi wake ni yule wa Zanzibar, yule Ustadh nani, Samiri Dhulfiqar, kitu kama hicho. Ana mahadi yake pale Unguja mjini pale, ambapo kwamba inaitwa Mahadul Junaid. Alhasil ni mwanachuoni mkubwa na ameacha athari kubwa. Sasa huyu mwanachuoni ni katika watu ambao kwamba walikuwa na mafungamano na Mashia, mafungamano kabisa mazuri, na pia katika vikao vya Alimamu Hussein Muharram alikuwa akialikwa na akihudhuria Sharif Junaid. Sasa hapa kitu ambacho kama nataka kueleza katika kitabu chake hiki Al-Uqudul Jahiza, ukurasa wa 514, akimweleza mmoja katika maimamu wakubwa na viongozi wakubwa wa Kishia ambaye kwamba ni Asaid Ali Khamenei Ibn Said Jawadi Khamenei, ambaye kwamba huyu alikuwa raisi wa Iran na ni marji katika maraji wa Kishia, yani mwanachuoni mkubwa. Sasa anaeleza hapa kwamba huyu mwanachuoni akimweleza tu bana amemjua vipi, anasema araftuhu lamma, ameeleza maneno marefu lakini haya sio maksudio. Ameeleza kwamba huyu alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Irani wakati uliopita, amezaliwa mwaka huu 1939, amesoma kwa babake. Haya sio tunayotaka, tunataka hapa amemjua vipi. Anasema araftuhu, nimemjua, lamma zara Tanzania, wakati alipomjua, alipozuru Tanzania, wa Dar es Salaam bidhat, na alipozuru Dar es Salaam hii ni makhsus. Mwaka gani? Mwaka 1406 Hijiria, miladia ni mwaka 1986, 1986 alipoizuru wapi? Tanzania. Washaraktu fi tarhibi bihi, angalia wanaochoni hao wanaojua watu, asema nilishiriki kumpokea. Haithu aqamat safaratu liraniyatu bidari salam, kwa sababu ilisimamisha, iliweka ambasada, ubalozi wa Irani hapa Dar es Salaam, haflata takrimin lahu, hafla ya kumtuza. Ya kumtuza nani huyu? Said Ali Khamenei hafidhahullahu taala. Hadharaha raisul jumhuriya, hafla hiyo alihudhuria raisi wa nchi, raisi wakati huo, wa a'dha'u lhukuma, na wajumbe wa serikali, wasufarau, na mawazi afwan, na maambasada, walulama, na ulama, wa wujahau lbaladi, na wakubwa wa mji huu, min kulli tawaif, katika makundi yote. Tuko vizuri sana, wakubwa wa miji, ulamai walihudhuria katika hafla hiyo, akituzwa nani? Ali Khamenei. Qumtu bikalima, nilitoa kilma, khatamtuha bil abyati atiya, ambacho kwamba nilikihitimisha kwa abiati hizi zenye kuja, na hili ndio lengo hasa nalolitaka katika kitabu hiki. Angalia anamzungumzia vipi huyu Ali Khamenei ambaye kwamba ni kiongozi na mwanachuoni wa Kishia. Anasema hivi Said Abdul Qadir Junaidi, ya ayuhal batalu, ewe shujaa, alladhi, ambaye kwamba Biqudumihi, kwa kufika kwake Tanzania. Rafaat yadul bushra lana rayatiha. Allahu akbar, mkono wa bishara njema umeinua bendera zake. Lillahi maqdamuka alkarimu. Allahu akbar, nda Mwenyezi Mungu ujio wako hunu, yani ni umekuja lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Famarhaban, basi karibu. Famarhaban bika ya abal ashbal, karibu sana ewe baba wa masimba. Fi ghabatiha, wakiwa katika nini zake, katika mapori yake. Huyu Said Abdul Qadir Junaid anamsifu mwanachuoni wa Kishia, ya abal ashbal, baba wa masimba. Kisha Dar es Salaam, Dar es Salaam, tajurru dhaila fakhariha. Allahu akbar, inaburuza mkia wa fakhri yake. Taban hizi zote ni majazi. Biqudumikum, kwa kujia kwenu nyinyi hapa Dar es Salaam, shauqan ila sadatiha, kwa sababu ina shauku na mabwana zao. Allahu akbar. Said Abdul Qadir Junaid anamsifu huyu mwanachuoni, anaendelea wabikum, na kwa kuja kwenu nyinyi hapa Tanzania, ewe Khamenei, ghada Tanzania, imekuwa Tanzania takhtalu. Allahu akbar, ina gogi, ina jeuri, nayo ina fakhri. Mudhwa faita dhaifa nazilan sahatiha, toka ulipokuwa ni mgeni wake umeshuka katika viwanja vyake. Fanzil qarira alaini, oh, shuka ewe Khamenei, hali ya kuwa qarira alaini, macho yake yametulia kabisa, yani uwe na amani kabisa, kama tunavyomwambia mgeni jisikie uko nyumbani kwako. Fi baladin, katika mji ambao kwamba takinu lakal wala. Allahu akbar, una mapenzi ya dhati kabisa na wewe tarjuka fi hajatiha, unakutarajia wewe katika haja zake. Famdud laha kaffa almauna, Said Abdul Qadir Junaid anamwambia Khamenei, famdud laha kaffa almauna, unyoshe mkono wa msaada mji huu. Innaha, hakika huu mji, minkum turaji naila umniyatiha, unataraji kwenu nyinyi kupata nini? Matarajio yake. Kumbe ushirikiano wa Shia na Sunni haujaanza leo, umeanza miaka mingi. Kumbe misaada hii ya Mashia kuwasaidia ndugu zao sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa haijaanza juzi wala jana. Sasa kuna watu wanawaambia watu kwamba ati wakichukua misaada kwa Shia kwenye maulidi, na si maulidi tu tabana, watu wanachukua misaada kwa Shia katika haja zao tofauti tofauti, hatutaki kuzitaja. Hata wanasema kwamba hawa watu ni washamba, wanonjaa, sio na nini. Haya, na huyu Said Abdul Qadir Junaidi katika Al-Uqudul Jahiza anamtaka huyu mwanachuoni na kiongozi wa Kishia awasaidie. Said Abdul Qadir Junaid anaomba msaada kutoka kwa nani? Kwa kiongozi wa Kishia na mwanachuoni wa Kishia. Haya, huyu naye alikuwa ni mshamba, alikuwa ana njaa. Said Abdul Qadir Junaid, jamaa, kitabu hiki kama hamnacho kitabu hiki, njooni mimi nitawapa, na namba zangu zitawekwa hapo. Chukua namba zangu nipigie, nitawapa, uje usome haya maneno. Sio usifikiri kwamba ni maneno ya propaganda. Anasema famdud laha kaffal mauna, usaidie mji huu Dar es Salaam. Sharif Abdul Qadir Junaid. Kisha akaendelea, walmuslimuna alyawma, na Waislamu hivi leo, ahwaju umma, ni umma ambao kwamba wenye kuhitajia zaidi lili'tisam, muungano, warabi na kuunga, sad'i shatatiha, huu mwanya mfarakano. Tuko vizuri sana eh? Yaani Waislamu yatakikana tuungane kwa madhehebu yetu yote, Sunni, Shia, Ibadhi, nini, wote tufanye nini? Tuungane. Walmuslimuna alyawma ahwaju umma. Kumbe hizi juhudi ambazo kwamba anazifanya hapa Tanzania mufti wetu mpendwa Al-Allama Ad-Doktor Abubakar Zubair bin Ali wa Mbwana, kumbe hazijaanza leo, zimeanzishwa na kina nani? Na kina Sharif Abdul Qadir Junaidi. Tuko vizuri sana. Hizi juhudi anazozifanya mlezi wa mkoa huu Ad-Doktor Alhadi Musa Salim An-Naqshbandi, shekhe wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, juhudi anazozifanya za mshikamano, juhudi za amani, juhudi za kushikana na Shia na madhhabu yote, kumbe hazikuanzishwa leo, zimeanzishwa na kina nani? Na kina Sharif Abdul Qadir Junaidi.
Lakini wanakuja watu ambao kwamba ni nakira, nasema nakira, hatuwajui wamesoma wapi, wamesomeshwa na nani, wamelelewa na nani, hawajui historia za Afrika Mashariki. Watu nakira wanaanza kuja kuambia watu eti mkishirikiana na Shia washamba, mkishirikiana na Shia mna njaa, mkipewa msaada na Shia sijui nini. Haya maneno ya Sharif Abdul Qadir Junaid. Kwa hivyo juhudi za mufti wetu wa Tanzania, juhudi za Sheikh wa mkoa Dr. Alhadi Musa Salim An-Naqshbandi zimeanzishwa na mabwana wanafuata nyendo za masharifu, wanafuata nyendo za ulamai. Sasa watu wanaotaka eti na hawa mabwana hawa kina Sheikh wa mkoa na Samahatul Mufti, nao wao kama wafuate hizi sauti za hizi nakira, nao wao hawaeleweki, hawana asili. Hapana, hawa ni watu wana asili. Tuendelee na sharhi ya maneno ya Sharif Abdul Qadir Junaid. Anasema laiba aladuwu bihim, adui amewachezea Waislamu. Wamazaka jamaahum, na amevunja yani mshikamano wao, umoja wao. Waghadau lahu, na wamekuwa Waislamu kwa adui wao. Kalbuhumi haula ruatiha, ni kama wanyama kwa yule anayewachunga, nenda huku anaenda, nenda huku anaenda. Lakini lana amalun, tuna matarajio. Bithauratina, Allahu akbar. Angalia Sharif Junaidi, bithauratina, kwa mapinduzi yetu ya Irani, sio mapinduzi ya Mashia, hapana, ni mapinduzi yetu Waislamu wote. Alati, mapinduzi ambayo kwamba dakat urusha albaghi, yalizigonga na kuzivunja viti vya baghi, yani uovu, uasi, ubeberu, fi wathabatia, yani katika ile sehemu wanazokanyaga kabisa, yani zile sehemu nyeti kabisa waliwavunja. Tuna matarajio kwa thaura yetu, kwa mapinduzi ya Irani, an yastaida almuslimuna huquqahum, kwamba Waislamu watarejesha haki zao. Tuhyi lana al-amala ba'da mamatiha, au tuhya lana al-amalu ba'da mamatiha, yani hii thaura itatuhuishia matarajio yetu baada ya kuwa imekufa, au tuhya lana al-amalu ba'da mamatiha. Ukisema tuhya lana al-amalu itakuwa naibul fa'il, tuhyi lana ikiwa amala itakuwa ni mafuul. Biqiyadati al-batal, kwa uongozi wa shujaa alhakimi, mwenye hikma, asayid bwana, asanadi mtegemewa, arrais, Allahu akbar, rais zaimi kulli humatiha, ambaye kwamba ndiyo kiongozi wa watu wote wanaolinda ngome za Uislamu. Wifqan liirshadi limam, kulingana na mwongozo wa imam, wa tibqa tawjihatihi, na kulingana na maelekezo yake, fi kulli madlulatiha, katika majulisho yake yote. Huwa Ayatullahi Lkhumeini, ni Ayatullahi Alkhumeini. Huu ni Sharifu Junaidi anamuita Khomeini nani? Ayatullahi. Juzi kuna bwana mmoja nilisikia, sijui ametoka Kenya, sijui anaitwa nani, sijui taban anafahamika nakira taban, alikuja sijui alikuwa katika hafla anaambia watu sijui sisi hatuna haja na Ayatullahi bwana, aya moja itatufalia nini? Angalia maneno haya ambayo kwamba yani ya utovu wa nidhamu kabisa. Ati aya moja tufalia nini? Sisi tuna Suratul Baqara, sisi tuna nini? Angalia ati hata kumuita mtu Ayatullahi kwa ilmu na maarifa yake aliyokuja nao, jamaa washindwa yani hata sijui niwaite vipi, lakini alhasil hatupo kuwashambulia watu, tupo kuelimisha watu. Huyu ni Sharifu Junaidi anamuita Khomeini nani? Ayatullah. Na huyu ndio kiongozi wetu masuni sisi mkubwa Afrika Mashariki alikuwa. Huwa Ayatullahi al-Khomeini, ni Ayatullahi Khomeini, maana ambaye kwamba habatuhu yadul inaya, zimempa yeye, umempa yeye mkono wa msaada, yani msaada wa Mwenyezi Mungu, min jamili hibatiha, vipawa vyake vizuri kabisa. Saifun ala al-ada, Khomeini ni panga kwa maadui. Ala al-ada, asili yake ni aadau, ala al-adai, lakini imeondosha hii ni kwa sababu ya nini? Ya dharuratu shi'ri, waliosoma arudhi wanayefahamu haya. Saifun ala al-ada barahu Allah, huu ni upanga wa maadui ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameushopoa. Yaqma'u kulla tughatiha, kazi yake Khomeini ni kuwatoa matughati wale wa nini, waasi wale mabeberu yale, kila sehemu ya atakaoenda kuvamia Khomeini kazi yake alikuwa anafanya nini? Anapigana naye, anayatoa yaache kudhulumu. Yaqma'u kulla tughatiha wa bughatiha, waasi wote kwa Khomeini walifanya nini? Walisalimu amri. Angalia, qad dawakha aljabaruta, Allahu akbar, qad dawakha aljabaruta, aliudhalilisha ubeberu.
ubeberu wa Mwamerika, ardahu, aliuangamiza. Wataksha ba'sahu, na wanaliogopa balaa lake, al-asadu, masimba, fi ajamatiha, mwituni. Khomeini hakuwa mchezo, usifikiri Khomeini ilikuwa ni hivi hivi, hapana. Simba wenyewe ukiwa mwituni ukimwona Khomeini, manake hapa wanakusudiwa manini hao ni majazi hizi, waliosoma balagha wanaelewa. Wale mabeberu walikuwa wakimwona Khomeini wanaona mwanaume ameingia. Kadawakha aljabaruta ardahu watakhsha ba'sahu alasadu fi ajamatiha falahu, kwake yeye nuamilu, tunatarajia mutatan, starehe kubra kubwa, wa afya, na afya kubwa, tadumu, ambayo kwamba itadumu ala mada lahadhatiha, mida yote. Nimependa kuifasiri hii kaswida ili tusije tukaambia kwamba oh, mnachukua maneno baadhi. Nimeifasiri kaswida yote mwanzo mpaka mwisho, ubeti wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Nimefasiri beti zote, si nikaambiwa nakata kata maneno ya wanaochuoni. Hapana, nimefasiri beti zote na kitabu ni hiki, na kama huna namba zangu zitawekwa hapo, nipigie nije nikuambie. Kitabu ndo hiki, Al-Uqudul Jahiza. Hunacho, njoo nyumbani kwangu nitakupa nacho chote. Kitabu kina zaidi ya kurasa 500. Hizi ni kurasa chache tu nimezitoa kopi. Lakini kama huna, njoo nyumbani kwangu nikupe hii kitabu, umsome Sharifu Junaidi, uelewe historia yako iliyopita na mashehe ilikuwa ni vipi. Kwa hivyo ulamai kama hawa kina Sharifu Junaidi, kina Samahatul Mufti, kina Sheikh wa mkoa na wanaochuoni wingi wamefanya juhudi kwa muda kukurubisha at-taqribu baina al-madhahibi al-islamia. Na ndio dawa yetu sisi kwa miaka mingi tunawalingania watu wafanye nini? Wakurubiane. Lakini zinatoka hizi sauti nakira ambazo kwamba hazijulikani zimetoka wapi. Lengo lake nini? Ni kuvunja kazi ambazo kwamba wamezifanya mabwana zetu, ni kuvunja kazi ambazo kwamba zimefanywa na ulama. Hizi sauti ni sauti ambazo kwamba ziko kinyume na nini? Na juhudi za Samahatul Mufti. Yani hawa watu wanataka kumvunja juhudi za mufti indirect, sio direct, indirect. Na wanataka kuvunja juhudi za shekhe wa mkoa nini? Indirect. Lakini wazunguka tu huku na huku. Lakini tuambie Waislamu, mafungamano yetu na Shia hayajaanza juzi wala jana. Kuomba misaada Sunni kwa Shia hayajaanza juzi wala jana, yapo na ni kawaida Waislamu kufanya nini? Kusaidiana. Sasa Muislamu ukiwa na shida, usipokuja kwa Muislamu mwenzako utaenda kwa nani sasa? Na ikiwa sisi hatusaidiani sisi wenyewe, tusaidiwe na nani? Si ndio maadui watapata nini? Watapata mwanya. Kwa hivyo ndugu zangu, kuwatukana watu, kuwaita ni washamba, wana njaa kwa sababu wachukua misaada kwa Shia, kwa kweli yani haiko sawa. Na kuambia watu eti zamani ilikuwa hakuna ushirikiano baina ya Shia na Sunni, hilo haliko sawa. Hata karibuni tu kuna shekha ambaye kwamba mwanachuoni mkubwa amekufa hapa, alikuwa ni katika wanachuoni wamefundisha Qur'an, Sheikh Al-Hadi, ambaye kwamba baba yake Sheikh Walidi alikuwa ameoa mwanamke wa Kishia, ameoa mwanamke wa Kishia. Sasa ingekuwa hakuna ukaribu baina yetu sisi, kumbe yani sisi tumeoa Shia, Shia wameoa kwetu, yani tunaingiliana. Sasa hutaki yani kwamba eti hakuna ushirikiano baina ya Sunna wa Shia, eti mmoja akatoa fatwa ni haramu kupokea msaada wa Shia. Hata sijui alipotoa ile fatwa alikuwa katika hali gani. Amesahau kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokea zawadi kwa nani? Kwa Muqawqis, sio kwa Shia Muislamu. Alipokea kwa nani? Kwa kiongozi ambaye kwamba ghairu muslim. Sasa sijui alipotoa ile fatwa, hizi hadithi zote na zipo katika Sahih Bukhari zilikuwa zimeruka. Wale waliosema kwamba watu kupokea msaada kwa Shia ni ushamba, sijui hivi vitabu wamesoma, sijui hawajasoma. Ilahi, ikiwa wamesoma wanaficha ukweli, ikiwa hawajasoma kwa nini waseme mambo ambayo kwamba hawajui? Kwa hiyo yoyote katika hayo, ahlahuma murrun, lile tamu kabisa ndio uchungu zaidi. Kwa hivyo haya ni baadhi ya machache, lakini pia tunazo ushahidi mwingi, lakini nimetoa tu hii kwa sababu nimeanza juu. Ushaona? Ama ushahidi mwingine wakati mwingine tukihitajika kutoa tutaeleza. Kwa hivyo haya ndio baadhi ya mafungamano baina ya ulama wa Ahlus Sunna wal Jamaa na Shia, hayakuanza juzi wala jana na yataendelea.
Watu wapige kelele, wafanye nini, lakini haya yatafanya nini? Yataendelea. Lakini ndio hivyo huwa ilivyo. Imamu Ali alipokuwa akieleza sifa za wanafiki ni kwamba kila haki wameiandalia batil. Haki nini? Umoja. Tunaambia watu washikane, hawa wanatukana masahaba si nini? Na haya taban nitakuja kueleza haya, si wanafanya nini, tutakuja kueleza ilmiyan, kwa ilmu, si kwa kuropoka tu. Imamu Ali alisema wanafiki qad a'addu likulli haqqin batila wa likulli qa'imin ma'ila wa likulli hayyin mayita wa likulli laylin misbaha wa likulli babin miftaha. Hayo ndio kaida ya wanafiki. Mkiambia watu tuwe pamoja, hawashie sio nini? Yani haki wameandalia nini? Batil. Samahatul Mufti anasema tuwe pamoja, wasema si hawa vipi? Laqad a'addu likulli haqqin batila wa likulli babin miftaha. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa afwa minkum.